Tuepuke na haya magonjwa.
Asante sana.
Naam.
Wanyama tutawala tu, lakini wale ambao wameathirika ndio tusije tukawala.
Mm. Naam.
Ingawa ambapo kama ni nyama ambayo unatengeneza, jaribu kuipika vizuri mpaka iive vizuri, itakuwa mzuri.
Mm.
Alizungumzia kwamba kuna ile maneno ya ugonjwa wa samaki hajaisikia.
Mm.
Kuna COVID tulikuwa nayo, eh?
Mm.
Ilipatikana kwa fish market huko Hawaii. Ilikuwa China, eh?
Naam.
Ya, hiyo ilikuwa kutoka kwa fish market. Kwa wanyama ambao wanaitwa penguins, eh?
Mm.
So hiyo ni wanyama wote wako na magonjwa yake. So tukila wanyama kuna kwa magonjwa ambayo pia tunapata. Sana sana ni virusi. So ni sana sana ni virusi.
Sana sana ni virusi tu. Nisikie kwanza huyu anasemaje hapa. Halo, asubuhinjema.
Halo, asubuhinjema.
Naam, Mayunga Simba Chai, una swali lingine?
Swali lingine sasa, tunaweza kuwa na kinga kuchanjwa, kwa maana corona ilikuja ikapatikana na chanjo, na hii sasa hii iko na chanjo.
Mm. Mhm. Asante sana, utakuwa na jibu hilo swali, kutakuwa na chanjo. Tuendelee na hilo Bwana Tito.
Okay, asante. Alafu kulikuwa na swali ambalo askofu alikuwa ameulizia kuhusu quarantine period, eh?
Naam.
Watu watakao kwa quarantine kwa muda upi? Hii quarantine inaweza kuwa labda unaji-isolate mwenyewe ukiwa nyumbani, kama utakuwa umedhibitika kwamba kule nyumbani kuna vile ambavyo unaweza jitunza, ama yule ambaye atakuwa anakutunza kuna kwa mashauri atapewa ili aweze kutunza vyema.
Mm. Mhm. Naam.
Kwa hivyo inachukua karibu siku 21. Ile makovu yakishakauka, kutoka hapo makovu yakishakauka yatoke yenyewe, hauwezi ambukiza mtu mwingine. Lakini kabla makovu hayajakauka, hapo unaweza ambukiza mtu.
Mhm. Hapo unaweza ambukiza mtu. Nisikie tena Pastor Ayubu unasemaje? Una swali?
Enzi zetu nilikuwa nikiona watu
Mm.
kama mfano kama wakichinja tu ng'ombe hivi,
Mhm.
kuna pasa ile style ya ng'ombe watu wanaanza kukula nazo mbichi
Bila kupika. Aha.
bila kupika.
Naam.
Kitu ingine saa hii kuna hii vitu inaitwa mtrai.
Ne mtura. Mhm. Naam.
Hii vitu ukiangalia style yenye wanatengenezea
Mm.
ni kama haipikwi vizuri.
Naam.
Na sasa tukisema ya kwamba hawa watu, daktari inamaanisha hawa watu wako katika hali ya hatari sana, wenye hata na sasa kuna wenye wanakula nyama mbichi, lakini zile sehemu za sana sana za ile style ya ng'ombe wanakula tu mbichi.
Mhm. Naam.
Na zile zamani zetu hawakuanga wagonjwa.
Mm.
Na tena hii magonjwa yenye mmekuja nayo nyingi nyingi hii, sijui ni kwa sababu ya masomo mingi ama sijui kweli tu ni magonjwa vile amesema sayansi ilisema magonjwa iko mingi.
Naam.
Sababu ukiangalia style yenye walikuwa wanakaamo zamani na saa hii, saa hii kuna afya mingi sana.
Mm.
Watu wanalala mpaka ndani ya neti. Na sasa hii tena ndio kumekuwa na magonjwa mingi. Na ile wakati watu walikuwa wanalala kwa ngozi ya ng'ombe, wanajifunika vitu yenye hata huwezi kutaja mbele ya watu, lakini hawakuwa na magonjwa. Nini hasa sana inasababisha haya magonjwa iwe mingi hivi kwa watu? Ni muongezeko wa watu ama watu wamekuwa wasafi sana?
Asante. Haya, swali lako litakuwa linajibiwa pale. Ameuliza hilo swali hapo, lakini kabla tu hujalijibu hilo, ulikuwa unazungumzia hilo swala la quarantine ama muda gani mtu anafaa kuwa ametengwa.
Ya, kuna kuwa na hiyo tumesema kuna period ya 5 to 21 days, eh?
Naam.
Kuanzia siku 5 mpaka siku 21. Kwa hivyo tunatarajia siku 21 yale makovu yatakuwa yameshakauka na mwili ambao utakuwa umekuwa pale ambapo atakuwa pameathirika patakuwa pameanza kupona.
Mhm.
Kwa hivyo ile kovu itatoka peke yake.
Naam.
Ile kidonda ambayo itakuwa imekauka itatoka peke yake, kisha mwili, ngozi yenyewe itarudi ambapo inatakikana ikue. Kufikia huo wakati hauwezi ambukiza mtu mwingine, lakini kabla ya huo wakati waweza ambukiza mtu mwingine kupitia zile njia ambazo tumezungumzia hapo mapema. Kuna kuwa na jambo ambalo ameulizia kwamba chanjo hiyo, kulikuwa swali about chanjo, eh?
Naam, naam, ameuliza kuhusiana na chanjo.
Chanjo kwa saizi Kenya bado hatuna ya hiyo, but bado iko kwa maabara ambayo inashughulikiwa.
Mhm.
But tukiweza kupata utapata mwelekeo kutoka kwa afisi ya afya katika nini, National Government, Ministry of Health, eh?
Naam.
Kwa hivyo kwa saizi kama hatuna chanjo ya hiyo Mpox. But kuna kazi ambayo inaendelea kwa maabara ambayo itakuja kutupatia mwelekeo, kwa hivyo tuweze kuzingatia hiyo.
Mhm.
But kitu muhimu sana tuzingatie nini? Kujikinga kutokuathirika katika hii.
Naam. Mm.
Kuna swali imekuwa kuhusu mutura na kula nyama mbichi.
Naam.
Tumesema ukikula nyama ambayo imeathirika, hapo utaweza pata hivyo virusi. Lakini kama mnyama bado hajaathirika, hawezi pata hivyo virusi. Kwa hivyo ni mzuri kwamba nyama ambayo imechinjwa iangaliwe na watu ya bora afya, wadhibitishe kwamba nyama hiyo iko sawa. Ng'ombe huyu alikuwa mzuri kabla ya kuchinjwa, na baada ya kuchinjwa pia waangalie sehemu zake za mwili zote waone kwamba hakuna madhara yoyote.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo nyama inaweza kuliwa. Lakini kama ana madhara yoyote, kunakuwa na ile antemortem inafanyika katika kichinjio.
Naam.
Kama huyo hawezi chinjwa katika kichinjio za public. Lakini ukichinja ng'ombe nyumbani, mzuri utafute mtu ya veterinary kuja kuangalia hiyo nyama.
Aone kwamba hiyo nyama, huyo ng'ombe ama huyo nyama ambayo umechinja hana madhara yoyote. Asante.
Naam, bila shaka dakika zimekatika 57 kwa sababu tu ambazo hii ni swala ambalo ni nzito sana, lipo katika public domain, ndivyo wanavyosema. Mimi nataka kujua kutoka kwako Bwana Nelson kuhusiana na mimi nimepata huu ugonjwa. Mimi ni mgonjwa wa huu ugonjwa. Kuna vyakula ambavyo ninashauriwa nikule labda iweze kupambana na hivi virusi katika mwili wangu?
Kwa kujibu kwa haraka ni kwamba kama umeshaathiriwa na ugonjwa, hakuna specific food unaweza kula ikazuia.
Naam.
Lakini labda ni muhimu wewe mwenye hujaathiriwa ukule vyakula vizuri ili ukuwe na kinga katika mwili wako.
Naam.
So ni vizuri, unajua kinga inajenga polepole, si kitu inajenga kwa haraka. So unaendelea kuzingatia chakula kizuri ili ukuwe na kinga katika mwili wako kabla hujapata hiyo maambukizi. Na nataka tu kujibu Pastor Ayub mwisho amesema kwamba siku hizi sisi tunabuni tu magonjwa.
Naam, naam.
Nataka kumjulisha kwamba hii magonjwa mingi, hii magonjwa imekuwa katika ulimwengu huu. Lakini kuna factors ambazo zimefanya haya magonjwa kuanza kujionyesha wakati huu.
Naam.
Jambo la kwanza ni what you call human animal interaction. Vitu kama climate change, vitu kama afforestation. Unaona kwamba kama watu wanaanza kuingia katika misitu, wana displace hao wanyama, inabidi hao wanyama wengine wakimbilie kwa nyumba zetu, wengine waende waanze kukutana na wanadamu na wanamwambukiza. Kuna hiyo tabia ya watu kukula wanyama. Unapata kwamba sasa chakula labda imekuwa kidogo, watu wanakula kama huko Kongo wanakula wanyama wa mwitu.
Naam.
Alafu pia kitu ambayo imechangia pia ni mambo ya movement kwa mfano. Unaona kama saa hizi unapata kwamba hii ugonjwa uko Kenya, ni mtu wa lori alisafiri kutoka DRC kama Kongo akafika Kenya. Zamani watu hawakuwa wanatembea hivyo. Zamani hata ugonjwa ingekuwa kule Kongo, ingebakia tu kule Kongo, haingefika hapa.
Ingebaki kule Kongo, naam.
Lakini siku hizi kuna lot of movement, watu wanasafiri kutoka Amerika kwenda China, wanaenda kutoka China wanakuja Nigeria, kutoka Nigeria wanakuja Kenya.
Kuna huo utangamano. Naam.
Yeah, sasa katika ile ya kutembea hiyo ugonjwa unasambazwa kwa haraka. Alafu kitu kingine ambayo pia imetokea ni ile inaitwa watu wamekuwa wengi. So unapata kwamba kuna crowding. Unapata kwamba siku hizi hata njia moja ile kama na najua saa hizi kuna mpira imeanza, Premier League imeanza. Utapata watu wanakaa kwa hall, wanaona mpira watu karibu 200 kwa chumba kidogo, wanapumua hewa hiyo, inakuwa ni hatari. So unapata kwamba mazingira ya ambayo ya siku hizi imefanya rahisi magonjwa kufanya nini? Kusambazwa. Na pia kitu kingine ambayo pia imeongezea ni kinga yetu ya mwili. Wakati huu watu wengi kinga yao si mzuri. Na hii imetokana na maisha ambayo tunaishi. Watu wengi wanaishi maisha ambayo haiwapatii kinga katika mwili zao. Kwa mfano chakula ambazo tunakula, unapata wengi wanakula junk foods, tunakula chips, kama dadangu hapa anapenda chips na soda, vitu ambavyo havipatii mwili kinga ya kutosha.
Naam.
Lakini lazima turudie kula vyakula ambavyo vinapatia mwili kinga na tuzingatie mambo ya usafi na pia mambo ya movement hii. Sasa hizi maisha imekuwa tofauti sana.
Na hapo awali.
Ndio unaona magonjwa yanasambaza kwa rahisi.
Naam, bila shaka.
Yeah.
Na tuangazie hili kuhusiana na zile vidonda ambavyo vinatokana na huu ugonjwa. Zitaisha vipi? Ni zikiwa zimepona hivyo sasa naweza zisugua na mawe labda ndio zirudi, ngozi yangu itarudije hapo awali?
Asante sana Jose.
Naam.
Yeah, hii ni namna vile ambavyo ugonjwa unaelekea. Kuna kule inaanzia na kuna vile inasambazwa, alafu kuna kwenye inafika kikomo. Kwa hivyo wakati ambapo utakuwa na hiyo majipu ambayo yatakuja kauke kwa mwili, mwili yenyewe pia kinga yake pia inapambana. Kwa vile mwili unapambana na kinga yake, pia kunakuwa na hiyo ngozi ambayo itakuwa inajitengeneza chini ya hiyo kidonda. Kwa hivyo baada ya ile kovu kukauka na kuanguka chini, ile ngozi itafunika tu peke yake. Si lazima usugue. Ndio maana nasema usitoboe hayo majipu, kwa sababu ni ile utakuwa unasumbua nini? Mwelekeo wa kawaida wa huo ugonjwa.
Naam.
Kwa hivyo ni mzuri uachilie mpaka ifike kwenye ambayo itakauka peke yake, alafu mwili itajipingania, itajiletea hiyo. Kwa hivyo kinga ya mwili inasaidia sana.
Naam.
Na ningependa pia kuzungumzia kuhusu kunakuwa na ile kutambua haya magonjwa mapema. Tuko na wale madaktari wetu nyanjani wanaitwa community health promoters ambao wako na kitu inaitwa community event based surveillance. Kwa hivyo popote ambapo upo, ukipata kama mtu ako na dalili kama hizo tulikuwa tumezungumzia mwanzo, ni mzuri anatuma hiyo message kwa SMS kwa hiyo platform ya SEBS, Community Events Based Surveillance. Kwa hivyo itakuja kutambulika na tutaweza kupata namna ya kushughulikia hiyo jambo kwa dharura. Pia kuna kuwa na toll free number ambapo kama unaona dalili kama hizo unaweza piga simu alafu ukapata pia usaidizi.
Tutaiangazia hapo tukimaliza maliza. Naisikia hapa Reverend Ayub umerejea tena, una swali gani tena?
Sasa mtatusaidiaje kama madaktari?
Aha.
Mimi nimewasikia vile
Naam.
Lakini ng'ombe zote zinaouawa kwa matanga ama zinazochinjwa kwa matanga, sijaiona daktari akikuja kupima hiyo nyama.
Mm.
Mwanzo wanapenda kuchinja kitu saa 1:30, saa 12 hapo hivyo jioni, na huwa asiangaliwi na daktari.
Mm.
Na hizo ng'ombe ukishaangalia ni zile ng'ombe yenye ng'ombe cherekuha, yani zile mzee, yani amekonda kabisa, ndio unapata mtu anapeleka kwa ukwe waende wachinja.
Mm.
Matanga chache pia nimeshawahi ona ng'ombe smart yenye imenona sawa, na hata hii inaweza kuwa imenona kumbe iko na magonjwa. Lakini sasa daktari atapatikanaje kwa wakati wa kuchinja ng'ombe kwa matanga approve kama hii nyama iko sawa?
Naam.
Na ukiangalia kwa hiyo matanga, kama daktari atasema hii ng'ombe ni mbaya, are you sure watazika mtu na wazike na hiyo ng'ombe?
Mm.
Nimeenda.
Asante. Reverend Ayubu huyo. Naam.
Unajua, Pastor Ayub, asante sana.
Naam.
Unajua, kuna mbinu ambazo tunataka kusaidia madaktari hao wako.
Mm.
Mimi nimeona kuna mahali tumekuwa tukifanya sherehe fulani, tunapanga ng'ombe na tunapanga, tunasema tuweke shilingi 500 ama 1000 transport ya daktari kuja kukagua hii nyama. Hao watu wako. Kitu muhimu ni kwamba sasa wewe mwenye unapata ufahamu huu, ndio tunapeana ufahamu kwa watu wote. Wewe ndio utakana udemand kama mwananchi ambao unajali afya yako kwamba hii ng'ombe ambayo tunachinja lazima kabla tuanze kuitumia tuite daktari.
Mm.
Hata ikiwezekana muite kabla mjachinja, aangalie mchinja akiwa pale.
Mm.
Alafu akishachinja akague nyama.
Naam.
So we want the community to be sensitized so that wana demand kwamba hii ng'ombe kabla tuitumie lazima ikaguliwe na daktari. Tunapopata hiyo ufahamu sasa, sisi wengine tunakuwa tunasema afya yetu ni jukumu letu. Mimi siwezi kuwa kule, anasema tu Mungu anasema wapi?
Naam.
Siwezi kuwa kule wakati unachinja ng'ombe kwa matanga.
Mm.
Lakini wewe ukishajua namna hiyo ndio utaambia watu wa kamiti ya hiyo matanga kwamba kabla ya ng'ombe itumike lazima tupate daktari akague hiyo nyama. Ikuwe jukumu letu kila mmoja wetu. Asante sana.
Asante sana. Tuangalie hili kuhusiana na usafi ambao inafaa mtu huu ugonjwa adumishe, kwa sababu ana zile pele katika mwili wake. Utaoga, utajipiga marashi tu ama utafanyaje ndio labda uwe msafi katika hiyo siku 21 ambayo upo katika hiyo magonjwa?
Asante sana Joseph kwa hiyo swali.
Naam.
Tunaona kwamba haya magonjwa na usafi wa mwili yanaambatana.
Mhm.
Kwa hivyo kuwa na haya magonjwa, dalili zikishaanza kuonekana zile za mwanzo mwanzo, kisha ifike wakati wa upele, mzuri kuzingatia usafi kwa mwili wako wote mzima. Kwa sababu usipozingatia usafi kutakuwa na madhara mengine ya bacterial infection. Itakuwa kunakuwa viini ambavyo vitakuja kukamatana na hivi virusi. Alafu unapatikana uko na magonjwa mbili, wewe mtu mmoja kwa wakati mmoja.
Mm.
Kwa hivyo itabidi sasa utakuwa unapambana na hivi virusi na pia vile viini pia. Kwa hivyo ni mzuri tuzingatie usafi wakati ambapo unaoga, oga vizuri. Usipige marashi, oga tu kama kawaida vile unaweza oga.
Mm.
Alafu uwe msafi, uzingatie usafi kwa mwili wako wote mzima na pia malazi yako.
Hazitakusumbua zile vidonda labda zikiguza maji?
Havisumbui, ni ile uchungu tu ya kawaida ya mwili ambao utakuwa unapata, lakini havisumbui kabisa.
Naam. Mhm.
Lakini usafi lazima tuzingatie, oga kuwa msafi, alafu hiyo mwelekeo wa hiyo ugonjwa itachukua mkondo wake mpaka ikwishe kama hakuna complication.
Naam. Naam. Mhm.
But ukiwa mchafu kutakuwa na complication. Na hiyo complication itakuwa inaleta ile vitu ambayo unapata kama kuna majipu ambayo uko nayo na yapone.
Mhm.
Itakuchukua muda mrefu sana kupona.
Naam.
Hapo tunasema namna hiyo.
Nelson, tuangazie hili, tunawezaje kudhibiti hii ugonjwa sasa hivi katika jamii ambazo tupo, tutadhibiti aje huu ugonjwa? Na alisema hapa Tito kwamba bado dawa haijapatikana, chanjo haijafika, tutawezaje kuidhibiti? Ipo na sisi sasa hivi.
Nafikiria vile tumesema njia za kuzuia ugonjwa huu, tumeongea kuhusu jambo la kwanza kuzingatia usafi wa mazingira yetu sisi wenyewe, ku avoid mahali kuna crowding, mahali kuna watu wengi, kama labda mahali na unapata kwamba labda hakuna madirisha, milango ya kutosha kuleta hewa safi, mahali kama hapo ni hatari.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri kwamba tu avoid mambo ya crowding, tuzingatie usafi katika mazingira yetu. Jambo la pili lingine ni kwamba ikiwa unajishuku kwamba una dalili, kwanza unajiisolate mwenyewe, ujitenge na watu wengine ili usisambaze na uende katika kituo cha afya kwa haraka sana ili upate usaidizi.
Mhm.
Njia nyingine ambayo pia ni mzuri ni kwamba tunakuwa na self disposal of waste, human waste.
Naam. Naam.
Kila
Kabla hujaizungumzia kwa undani sana, nisikie huyu msikilizaji naye ana swali gani kuhusiana na hili ugonjwa. Asubuhi njema, hello.
Halo, pole kuwasumbua, pole kuwasumbua, lakini
Naam, ni sawa, ni sawa. Naam, Mayunga wa Simba Chai, ni sawa.
nilikuwa nauliza sasa, daktari anaweza
Mhm.
Kwa tauni tu peke yake ndio watabakia kuzuia zuia huyo mgonjwa.
Naam. Asante sana. Naam, bila shaka endelea tu, tutaangazia hilo swali. Naam.
Sasa nilikuwa nasema kwamba ni vizuri pia tuwe na safe disposal ya waste ili uchafu yote ambayo imetokana kwa mwanadamu tuweze kuitupa kwa njia safi.
Mhm.
Vitu vyenye ametumia kama nguo zenye anatumia, towels na vitu kama hizo pia tusihandle kwa njia nzuri, na tunasema kwamba tunaweza tumia Jik kama labda mtu amevaa nguo na zimekuwa na vidonda, una sterilize na unatumia Jik.
Naam.
Jik tunasema unatumia Jik ambayo iko 0.5%. Hii inamaanisha unachukua Jik ambayo unachanganya, ukinunua Jik ile imeandikwa Jik.
Mm.
Unajua kuna Jik tofauti tofauti.
Naam. Mhm.
Kuna ile imeandikwa Jik. Alafu sasa unachanganya Jik, sehemu moja Jik na sehemu sita za maji. Sijui kama tumeelewana.
Mhm. Naam. Mhm.
Sasa utapata ile kiwango ambacho kinafaa kutumika kwa kusafisha vyombo na nguo.
Mm.
Njia ingine pia ni ku avoid contact na watu ambao wako na dalili za upele ama za homa.
Mm.
Ukiona mtu labda ako na shida kama hiyo, hapana kusongea karibu na yeye, ni vizuri utengane na yeye kwa muda mpaka atakapokuwa amepata nafuu.
Mhm. Naam.
Njia ingine pia ni kuona kwamba we don't share, avoid sharing items. Vitu kama wembe, vitu ambazo mtu ametumia labda zinaweza kuwa zimeshika maji maji ama sehemu za mwili, ni vizuri usizitumie sana, to avoid kushare hizo vitu kama hizo.
Mm. Naam.
Alafu pia ni kutafuta usaidizi wa haraka. Zile dalili ambazo mwenzangu alisema, kuanzia kwa joto katika mwili, ukisikia kuchoka, kusikia maumivu katika mwili wako, ni vizuri kutafuta ushauri wa daktari wa haraka ili kusaidie isiendelee sana labda kuambukiza watu wengine.
Mm.
Na jambo lingine pia ni kuavoid nyama, what we call game meat, nyama ya wanyama mwitu. Kama kwa mfano ile tulisema uwindaji wa wanyama wa porini kula, tuweze kuacha hiyo kwa sasa ili tusaidie kukingana na hiyo magonjwa.
Mm.
Huyu ameuliza kuhusu surveillance, na tunasema kwamba tunafanya surveillance ama uchunguzi ama ukachero wa magonjwa kila mahali, si town peke yake.
Naam. Mm.
Tuko na surveillance officers wetu ambao wako kila mahali, na wao wanachunguza kuona kwamba mahali popote wanasikia kiwa dalili ikitokea, wanakimbia pale kusaidia, iwe ni town, iwe ni reserve, wanatembea pale. Tuko pia na wale ndio CHPs tumewatrain. Mwenzangu ameongea kuhusu surveillance, wako na system kwa simu yao, wakiona watu wako na dalili kama hizo wanaweka kwa system hiyo, kwa SMS, wakituma inatufikia mara moja, na yule daktari anakimbia pale kwenda kuona kama kuna njia ya kuweza kusaidia watu wale.
Naam. Mhm.
So tunafanya surveillance kila mahali, iwe ni kwa kijiji, iwe ni kwa town, kila mahali tuko na watu ambao wanaangazia kuona kwamba ikiwa kuna shida ya magonjwa ikitokelezea, wanaweza kupata ufahamu kwa haraka na watujulishe.
Idara ya afya na serikali ya kaunti ya Busia imeweka mikakati gani ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapokea hizi taarifa kwa uzuri, na pia tumeweka mikakati gani hii ugonjwa isizambae miongoni mwa wananchi?
Asante sana Joseph kwa hiyo swali.
Naam. Mhm.
Kama idara ya afya kunakuwa na hiyo surveillance ambayo mwenzangu ameelezea katika kijiji yote mzima ambayo inafanyika na community health promoters.
Naam.
Pia kwa border points, because kunakuwa na wale ambao wanatoka nje wakikuja wakisafiri kutafuta biashara tofauti tofauti, pia kunakuwa screening kwa hiyo wakati. Tuko na isolation mahali pa Halupe hapo ambapo watu ambao wametambulika kwamba wako na hivi virusi wanaweza pia kuwekwa hapo ambao wanatizama kwa karibu. Tuko pia katika Ministry of Health, pia kunakuwa na toll free number ambayo unaweza piga alafu unajieleza, alafu mtu anaweza kuja kusaidiwa wakati wowote.
Naam. Mhm.
Pia katika Wizara ya Afya ya Busia County tuko na Emergency Operation Center ambayo inafanya surveillance ya Busia yote mzima kulingana na magonjwa ambayo yanatokelezea wakati wowote.
Mhm.
Na pia katika kila kitengo cha sub county kuna timu ya rapid response team kwa kila sub county ambayo inajaribu kuzingatia kuangalia kwamba haya magonjwa yakitokelezea tunafanya jambo gani, ikisaidiwa na Infection Prevention Control Team ya each and every sub county. Kwa hivyo hayo ni mikakati ambayo tumeweka, na pia kuna gari ambayo imepatiana specifically for hiyo kazi ambayo ya kufuatilizia kwenye ambapo kutatambulika kwamba kunakuwa na hiyo dalili ya mtu ambaye ako na hayo madhara.
Naam.
Kwa hivyo tumeweka mikakati tofauti tofauti. Asante.
Asante.
Labda kuongezea tu kwamba kuna ile inaitwa contact tracing.
Mhm. Okay.
Kuona kwamba wale watu ambao wanaweza kuwa mahusiano na huyu mtu tunawafikia, tunawafanyia ukaguzi kuona kwamba wanaweza kuwa wameambukizwa hapana.
Mm.
So ni jukumu letu kuona kwamba yule ambaye ameathiriwa tuanze kutrace watu gani alikuwa nao kuanzia siku ya leo, jana mpaka 21 days before. Na vituo kama alienda kwa hoteli, mahali alienda kwa hoteli, tuende pale tuchunguze wale watu wako pale, Tuangalie chumba chenye analala.
Mm.
So hiyo kazi inafanyika kila mahali. Kama hii kesi tuko nayo, kuna timu yetu imepekua kila mahali kuona kwamba all contacts, watu wote ambao walihusiana nao lazima tuwachunguze, tuone hali yao iko namna gani. Yeah.
Asante sana. Zikiwa zimekatika dakika 12, tunamalizia malizia msikilizaji, kwa sababu hii inatuhusu sisi sote na lazima tungelijadili kwa undani zaidi. Tito Okweno pamoja na Nelson, nashukuru sana kuja kwenu. Lakini kabla hatujamalizia, ningependa kupokea tu neno lako la mwisho Bwana Tito kuhusiana na haya. Mwananchi achukue tahadhari gani? Na pia ukimalizia tu kuhusiana na hiyo vaksini itakuja lini? Tuingojee kwa muda gani? Naam.
Asante sana. Ya, nashukuru sana kwa muda huu na pia kuzungumzia kuhusu Mpox ambayo ni ugonjwa ambao umetupata kwa saizi na ambao ulikuwepo pia kuanzia hapo mwanzo.
Naam.
Ni kuhamasisha jamii kwamba tujue kwamba huu ugonjwa upo na kuna kwa zile mbinu ambazo tunataka tuzingatie ambazo tumezungumzia kwa mapema. Tuzingatie usafi, tunawe mikono, tusishare hiyo nguo ambazo tuko nazo. Na kama mtu ako mgonjwa, jaribu ku isolate yourself from ujaribu kujitenga mwenyewe na jamii nyingine. Alafu kuna kuwa na hiyo toll free number 719.
Naam. 719.
Piga hiyo namba wakati wote, utapata usaidizi popote ambapo utakuwepo. Ningependa kushukuru sana kwa wakati huu na hii ndio tumeanza ku sensitize the public.
Naam.
So tutakuwa na hizi sessions mara kwa mara. Either ingine tunaweza fanya face to face, ingine tutatumia kwa media kama hii ya Emuria FM.
Naam.
Ningependa kushukuru sana director wenu kutupatia nafasi pia kuzungumzia kuhusu hili jambo.
Naam.
Na kitu muhimu sana, afya yako kama mwenyewe ni jukumu lako.
Asante sana. Naam.
Kwa hivyo ni mzuri tuchukulie haki kwa uzito ambao unafaa.
Asante sana Titus. Tito Okweno anasema kwamba wewe utaanza na wewe. Naam Nelson.
Hata mimi nashukuru tu kwamba tumepata fursa kuongea na wananchi kuhusu Mpox.
Hajajibu swali langu pia, ukijibu tu tutangojea lini hii vaksini?
Sasa vaccine vile tulisema inaendelea kutengenezwa,
Naam. Bila shaka.
tunakisia kwamba kufikia mwezi wa Disemba tutakuwa tumepata vaccine. Tunakisia, lakini sasa bado tunangojea habari kamili, but by December we hope tutakuwa tumepata chanjo.
Naam.
Alafu vile tumesema ni kwamba wananchi wenyewe, vile mwenzangu ameweza kusema kwamba afya ni jukumu lako, sisi wenyewe tukuwe surveillance officers. Ukiona dalili zote, ukiona mwenzako na dalili fulani, tusaidiane kwa haraka ili ugonjwa usisambae kwa watu wengi. Na sisi tuko tayari, ukipiga simu tutakuja penye huko tukusaidie, tuone vile tutasaidiana kama jamii tuweze kupunguza usambazaji wa ugonjwa katika nchi yetu ya Busia. Na pia vile uliuliza, tunaendelea kuhamasisha, tunatumia all media platforms, tunatumia social media, tutafanya mkutano wa watu wa makanisa. Umesikia Askofu Wesonga akisema tunafanyanga kazi nao, tutaita kila stakeholders tuongee nao ili ujumbe ufikie kila mahali.
Naam.
Hata tume request national office tuletee posters pia tuweze kusambaza.
Naam.
So tunatafuta mbinu kila aina ya kuona kwamba watu wote wapate ujumbe ili wajikinge wakae salama.
Asante.
Asante sana.
Asante sana. Bila shaka amekuwa Nelson Andanji na pamoja na Tito Okweno, wote wakitoka idara ya afya katika kaunti ya Busia. Asanteni sana msikilizaji kwa kutu keep company kuanzia tulipoanza. Natumai umeweza kujua mawili matatu kuhusiana na huu ugonjwa. Tujihadhari sisi sote, kwani huu ugonjwa upo na si siri. Wengine wamesema hapa eti maombi ya Mungu inazuia pakubwa hii ugonjwa, lakini yote bila shaka daktari lazima ahusike. Asante sana, good morning.